Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mtazamaji, nikualike tena ungana nami kwenye nusu saa ya Uislamu na vijana. Ni hapa hapa Channel Ten Plus, na leo kama kawaida tumemwalika Ustadhi Hassan Harun Mtinda akitokea katika Masjidi Muttaqina, msikiti huko maeneo ya Sabasaba kwa Mpili Mbagala, hapa hapa jijini Dar es Salaam. Na leo kama ambavyo tumefahamu, tumekushazianza siku kadhaa hizi siku 10 kuelekea na kuingia katika Eid al-Adha. Tuna mambo hapa ya kufanya ambayo ndio tunajara kwenye siku hizi. Kwa hiyo tuna ubora katika hizi siku 10. Wacha tutegee sikio tufuatilie mpaka mwisho. Karibu al-Ustadhi. Karibu sana.
Shukran sana. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi alwahidi alahadi alfardi samadi almunazzahi anil walidi walwalad. Subhanaka ya Allah, arafaka almu'min wa lam yarak wa ankaraka alkafiru wa wujuduhu shahidun ala wujudik. Allahumma salli ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa subhana, lakini pia kumtakia ziada ya rahma mtukufu wa daraja, kipenzi cha Allah, lakini pia ni kipenzi chetu sisi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama.
Wasallam.
Awali ya yote ni kuamkiana na maamkizi yaliyokuwa bora, maamkizi ambayo ndani yake yanajulisha amani, nayo si mengine ni tuseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Taban, tukiwa katika mawanda yetu haya ya Uislamu na vijana, mara nyingi tunazungumza na vijana, lakini pia pasi na kuwabagua watu wengine, kwa sababu Uislamu pindi unapozungumzwa basi huzungumzwa kwa yale malika yote.
Tayib. Naam. Naam.
Na hasa jambo ambalo leo tumekuja nalo, jambo hili linamhusu mkubwa, linamhusu mtoto, linamhusu kijana, yani linamhusu kila Muislamu.
Naam.
Taban, katika mawanda haya insha Allah tutazungumzia ubora wa masiku 10 tulionayo katika mwezi huu wa Dhulhijja.
Naam.
Namna gani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alivyoyaeleza masiku haya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini kabla hatukufika huko moja kwa moja, tuanze kidogo kufahamishana na kukumbushana ya kuwa Allah tabaraka wa taala pindi anapoumba viumbe ambavyo vinafanana, basi kawaida yake huwa anavifanya baadhi ya viumbe kuwa bora kuliko baadhi ya viumbe wengine. Na huu ndio uadilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala, na wala asiulizwe kwa nini, kwa sababu kila lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analolifanya huwa limebebea hikma kubwa sana ndani yake.
Naam. Naam.
Rudi tazama, Allah subhanahu wa subhana ameumba malaika wengi wasiokuwa na idadi. Alhasil, kama tutasema sisi tufanze hesabu ya kuhesabu wale malaika, kwanza hatuna ilmu hiyo, lakini pili tusingeliweza. Kimtazama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokwenda kule Isra wal Mi'raji, alifika katika Baitul Ma'mur akakuta kuna kundi kubwa sana la malaika linaingia hilo, na likiingia halitoki, kesho linaingia lingine mpaka kitakaposimama kiyama. Bimaana malaika wapo wengi sana. Lakini katika malaika hao wengi Allah akawafadhilisha baadhi ya malaika kiasi ambacho leo tukiulizana, hebu nitajie malaika wanaowafahamu, lazima utaanza na Jibril alayhi salatu wassalam, utakuja na Mikail, utakuja na Israfil, utamtaja Malakul Maut. Hawa wamefadhilishwa na kuwa bora kuliko malaika wengine.
Lakini hachilia hilo, Allah subhanahu wa ta'ala akawaumba wanadamu. Katika wanadamu wale walioumbwa, Allah akawaleta mitume. Mitume ni bora kuliko wanadamu wengine.
Naam.
Lakini katika mitume hiyo hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akaweka kuwa kuna mitume inaitwa ulul azmi minar rusuli.
Naam.
Ni Mtume Nuhu, Mtume Ibrahim, Musa, Isa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hawa ulul azmi minar rusuli, mitume mitano hii ni bora kuliko mitume mingine. Lakini katika hao hao mitume ambayo ni ulul azmi minar rusuli, bora kuliko mitume mengine, kuna mtume bora zaidi kuliko hata hiyo mitume mitano, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam. Tayib.
Allah akaumba miezi 12 kama alivyotueleza kule katika Suratu Tauba.
Naam.
Allah katika Suratu Tauba anasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, hakika ya idadi ya miezi tangu Allah subhanahu wa ta'ala alipoumba dunia hii amefanza idadi hiyo ya miezi ni miezi 12.
Naam. Naam.
Lakini akasema ndani ya miezi hiyo 12, minha arba'atun hurumu, ndani ya miezi 12 hiyo kuna miezi minne iliyokuwa mitukufu. Yani hii ni mitukufu kuliko miezi mingine.
Naam.
Dhulqaada, Dhulhijja, huu mwezi tuliokuwa nao ni katika ile miezi mitukufu, Muharram pamoja na Rajab.
Naam.
Lakini pia akatutaka sisi katika hii miezi iliyokuwa mitukufu tusidhulumu nafsi zetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu jambo la kheri utakalolifanya ndani ya mwezi huu tulionao au katika miezi ile minne iliyokuwa mitukufu linakuwa lalipwa mara kubwa zaidi, mara nyingi zaidi. Na jambo baya utakalolifanya ndani ya miezi hii minne mitukufu, bali madhambi yake yanakuwa ni makubwa zaidi. Akasema tusidhulumu ndani ya hiyo miezi minne, tusidhulumu nafsi zetu. Dhulma zimegawanyika katika sampuli tatu.
Naam.
Kuna dhulma ambayo Allah subhanahu wa ta'ala haisamehi,
Naam.
lakini kuna dhulma ambayo Allah subhanahu wa ta'ala haiachi,
Naam.
lakini kuna dhulma ambayo Allah subhanahu wa ta'ala huwa anaisamehe.
Naam.
Aina zote hizi za dhulma Allah subhanahu wa ta'ala kasema tusije tukadhulumu nafsi zetu, hasa katika miezi hii minne iliyo mitukufu. Dhulma gani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala haisamehi? Ni ile dhulma ya mwanadamu kumtegemea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Oh, naam.
Ni ile dhulma ya mwanadamu kumwabudu asiye Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana tunazungumzia ushirikina hapo.
Ushirikina, naam.
Hii ni dhulma ya mtu anamdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu aisamehi. Lakini pia kuna dhulma ambayo Allah tabaraka wa ta'ala haiachi, ni ile dhulma ya mtu kumdhulumu mtu mwingine, ima kwa kumfanyia vitendo vilivyokuwa vibaya au kumuongelea maneno yaliyokuwa si mazuri.
Naam.
Hii haiachi. Haiachi kwa maana gani? Ukirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ukasema sasa mimi ninatubu kwa lile nililolifanya kwa mtu fulani, bado Mungu hakusamehi. Alhasil, ili akusamehe Allah subhanahu wa ta'ala, unatakiwa uende kwa yule ambaye umemdhulumu ukamwambie kuwa nimekudhulumu kitu fulani, imma akitake kitu chake au akusamehe. Baada ya hapo sasa ndiyo urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu atakusamehe. Lakini ipo dhulma ambayo mwanadamu akiifanya Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe moja kwa moja.
Naam.
Ni ile dhulma ya mwanadamu kuidhulumu nafsi yake.
Naam.
Mwanadamu anaidhulumu vipi nafsi yake? Kuna mifano mingi. Miongoni mwa hiyo mifano hata kujibebesha jambo ambalo huliwezi, ili mradi uonekane wewe ni mtu fulani, Umelifanya jambo fulani ila hali ya kuwa hauliwezi, ile ni dhulma, umeidhulumu nafsi yako.
Yes.
Unatakiwa uwe na mipaka ya kuona kuwa hili ninaliweza ukalifanya na hili siliwezi ukakosa kulifanya. Alhasil, Allah kaumba miezi na ndani ya ile miezi kuna minne mitukufu. Allah akaja akayaumba masiku
Naam.
na ndani ya hayo masiku akayafanya masiku fulani kuwa ni bora zaidi kuliko masiku mengine. Akafanya Ijumaa, siku ya Ijumaa ikawa ni bora kuliko siku nyingine zilizobaki ndani ya wiki.
Naam.
Ukisema siku gani bora ndani ya wiki, itakuwa ni siku ya Ijumaa. Lakini pia akaja akafanya kuwa ndani ya mwaka mzima kuna siku moja ni bora zaidi kuliko siku zote, nayo ni yaumu ennahri, ni mwezi 10 au tarehe 10 ya mwezi huu tuliokuwa nao wa Dhulhijja.
Ile siku ya sikukuu.
Ile siku ya sikukuu ile ni siku bora zaidi kuliko siku yoyote ile.
Na mashallah kwa mwaka huu sikukuu imekuwa siku moja, si ya kimataifa, si ya BAKWATA.
Alhamdulillah, alhamdulillah, ni jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo mashallah, kheri kubwa kabisa. Kwa hiyo ukiipata mtu umeipata, haina mashaka mashaka, sijui leo nimepatia, sijui.
Ni sahihi, ni sahihi.
Mashallah. Kwa hiyo unataka kuniambia mwalimu, tuna siku ya Arafa, tuna siku ya kuchinja na siku ya Lailatul Qadri, lakini zote hizo
Hizo siku zote hizo, hizo siku zote hizo ubora wake unazidiwa na hii siku ya 10 ya mfungo Dhulhijja huu tuliokuwa nao.
ubora wake unazidiwa na siku ya kuchinja. Mashallah, mashallah. Kesho kutwa huko tunakokwenda.
Aliulizwa mwanawazuoni huyu Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah, aliulizwa ni siku gani bora katika yale masiku ya mwaka mzima? Ni siku ya Arafa, ni siku ya mwezi 10 ile yaumun nahri. Aliulizwa hivyo akasema siku bora ni siku ya 10 hii katika mwezi huu, lakini inayofuatia ndiyo siku ya Arafa.
Sasa siku ya 10.
Tumefahamiana? Unaishangaa Lailatul Qadri haipo hapo.
Naitafuta Lailatul Qadr hapo, naona iko mbali kidogo kidogo kidogo.
Allahu almusta'an. Taban, uhalisia ndio upo hivyo sasa. Kwa hiyo tupo ndani ya mwezi mtukufu, lakini ukirudi tunaiendea siku tukufu kuliko siku yoyote ile duniani katika mwaka.
Naam. Duniani. Mashallah.
Sawa eh? Lakini pia bado tupo ndani ya masiku yaliyokuwa matukufu, haya masiku 10 haya ya mwezi huu tuliokuwa nao. Unanifahamu vizuri Sheikh Mkalinga?
Vizuri sana.
Kwa hiyo cha kwanza tupo ndani ya mwezi mtukufu, cha pili tupo ndani ya masiku matukufu, yale masiku 10.
Vizuri sana. Kwa ndani ya siku 10. Naam.
Alafu cha tatu tunaiendea siku tukufu ndani ya mwaka huu tuliokuwa nao.
Siku tukufu. Mashallah. Mashallah.
Mtume Muhammad
Mashallah. Sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu alayhi wasallama anayaeleza sasa haya masiku 10 ambayo tunayo, akiwa na masahaba zake Mtume akawaambia kwa hadithi ile ambayo ameieleza Abdullahi ibn Abbas, akiwaambia ma min ayamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allahi min hadhihi alayami al-ashr, hakuna masiku katika masiku yanayopatikana ndani ya mwaka mzima, sawa, tendo lililokuwa jema likawa ni bora zaidi kuliko ambalo litafanywa ndani ya masiku 10 haya.
Naam.
Qalu, masahaba wakasema, wala aljihad fi sabilillah,
Fi sabilillah. Naam.
yani masiku 10 haya ndio yakawe bora kuliko ile jihadi ya kutoka watu wamekufa, watu wanakufa, watu watumia mali zao kwa sababu ya kuendeleza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Watu wamekufa wala.
Mtume akawaambia wala aljihad, yani mtu akifanya tendo jema ndani ya masiku 10 haya anapata ubora mkubwa zaidi kuliko yule ambaye anakwenda kupigana jihadi.
Allah akbar.
Lakini Mtume akafanya istisna, Akavua hapo.
Allah akbar. Aha.
Akasema illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi wa lam yarji' min dhalika shay'un, isipokuwa yule ambaye atakwenda kupigana jihadi yeye mwenyewe, lakini pia akafanya maandalizi yeye mwenyewe, akatumia mali zake, alafu akaenda huko hakurudi, akafa huko huko, Huyo atakuwa ni bora zaidi sasa kuliko huyu atakayefanya jema katika masiku haya 10.
Huyo ni atakuwa bora sasa. Katika masiku haya. Sawa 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 sawa.
Mwana Sheikh Mkalinga.
Naam.
Sasa hili linaonyesha namna gani sisi tunatakiwa tuwe na nafasi kubwa sana ya kufanya kila lililokuwa jema ndani ya masiku haya 10. Kwa sababu fadhila zake, ubora wake na utukufu wake ni zaidi ya yule ambaye kaenda kupigana jihadi na akarudi akiwa mzima.
Oh.
Kuna mambo ambayo mwanadamu anatakiwa ayafanye, majambo ambayo yanamkurubisha sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam.
Moja miongoni mwa masiku Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwa yupo maskani na masahaba zake, wametulia wanapiga story.
Sallallahu alayhi
Na Mtume alikuwa nayo kawaida hiyo, akiwa na masahaba zake wanapiga story, wanabadilishana mawazo, wanatakana ushauri. Alikuja mtu, hadithi hii anaieleza Samra ibn Samra as-Sawai. Anaeleza mtu yule alipokuja akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma aqrabu al-a'mali ila Allah, ni yapi matendo ambayo yanamkurubisha mtu na Allah subhanahu wa ta'ala?
Sawa sawa. Naam.
Yani akiyafanya hayo anakuwa yupo karibu zaidi na Allah. Akinong'ona na Allah, basi majambo yake huwa yanakuwa yamenyoka, yanakuwa sawa.
Kitonga.
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, sidqul hadithi wa adaul amana, kusema ukweli na kutekeleza amana. Sasa wanaotuangalia na sisi tuliokuwa hapa tujitathmini katika mazungumzo tunayoyazungumza, tuna ukweli nayo ndani yake? Kama tutakuwa hatuna ukweli, basi tujijue sisi na Allah subhanahu wa ta'ala tupo mbali mbali kabisa. Kwa usitaraji kuwa upate ukaribu wa kujibiwa, kwa sababu yule unayemuomba tayari wewe mwenyewe umejiweka naye mbali kwa kusema mazungumzo ambayo ndani yake hayana ukweli.
Allah. Do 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 do.
Lakini pili, adaul amana, kutekeleza amana. Watu wamekuamini wewe, sawa eh? Watu wanakuwekea amana zao, watu wamekuamini katika sekta na mambo mbalimbali. Kama utakuwa si mtekelezaji wa amana, wallahi wewe na Allah subhanahu wa ta'ala mupo mbali.
Subhanallah.
Ndani ya masiku haya 10 tunatakiwa tujikurubishe sana na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema kweli, lakini pia kutekeleza amana pale tutakapoaminiwa. Yule bwana aliyemuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye akatosheka hayo mawili, akaona yamemtosha. Huyu Samra sasa akaona hapana, subiri nimuulize tena Mtume. Akamwambia, zidna ya Rasulallah, hebu tuzidishie. Ukiachilia hayo mawili uliyoyasema, yapo mengine? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, qiyamul laili wa sawmul hawajiri.
Wasallam. Allah Allah
Katika mambo ambayo yanamkurubisha mtu na Allah subhanahu wa ta'ala, kusimama usiku, lakini pia kufunga mchana.
Allah akbar.
Masiku haya ni masiku bora, ukifanya tendo jema linalipwa zaidi. Qiyamul laili hapa ndo tuifanye sana hapa,
Mashallah.
kufunga mchana ndo tufunge sana sisi, kwa lengo kwanza la kusadifiana na haya masiku, lakini pili kujikurubisha na Allah subhanahu wa subhana.
Subhanahu wa ta'ala.
Samra naye mwingi wa habari akutosheka, anamwambia tena Mtume, zidna ya Rasulullah, tuzidishie, tuzidishie ewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, yapo mengine?
Zidna sallallahu.
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, kathratu dhikri wassalatu alayya tanfil faqra,
Sallallahu alaihi wasallam. Allah. Allah akbar. Allah akbar.
kukithirisha dhikri, kumtaja sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa aina zote zile za tasbihati, sawa eh?
Naam.
Na kufanya tahlil, sawa eh?
Naam.
Kufanya takbir, zile takbira, Aina zote zile za dhikiri, lakini pia kuniswalia mimi, ukawa umekaa unafanya kuniswalia mimi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad.
Naam. Naam. Naam.
Mambo mawili hayo, tamthil faqara, humweka mwanadamu mbali na ufakiri.
Hapo umenikumbusha jambo hapo, ile katika kumswalia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndio Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tunasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, au unaweza kusema tu Allahumma salli ala Muhammad.
Yote unaweza ukayafanya, hayana shida, ila mimi binafsi yangu kwa utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa watu tu waliokuwa wametuzidi maarifa tunawaita masayid, itakuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwana.
Hayana shida. Tuendelee. Alaihi wasallam. Naam. Naam. Itakuwa Mtume. Kwa ile sayyid maana yake ni kama bwana, kama unaongeza ubora fulani hivi, ukubwa fulani.
Hakuna bwana wa kumpita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi. Tuendelee. Ukikithirisha hayo
Ukiyakithirisha haya mawili unajiweka mbali na ufakiri. Sawa?
Naam.
Sasa sikwambii tena uyakithirishe hayo ndani ya mwezi mtukufu, ndani ya masiku matukufu, tukiiendea siku iliyokuwa tukufu.
Mashallah, mashallah.
Unanifahamu?
Uzuri.
Ufakiri wanasema al-umamu al-muttahida, ya kuwa wameugawanya wale wanawazuoni katika mafungu sita.
Ufakiri.
Ufakiri huo sitaelezea mafungu mawili. Kuna alfaqru almutlaqa, ay alfaqru dhahir.
Naam.
Mtu ukimwona tu ya ile physical appearance yake unasema yule fakiri yule, ule muonekano tu, si ndio?
Allah akbar.
Kuna watu unakuta wamevaa viatu. Kiatu kazi yake ni kukuzuia wewe na adha zinazotokana na ardhi, si ndio?
Ndio. Naam.
Lakini katika kiatu hiko hiko unakuta sehemu ya mguu wake unagusa kule chini. Huyu ukimtazama tu tayari unasema hapana, yule fakiri.
Fakiri maskini.
Tumefahamiana? Huo ni ufakiri wa nje. Lakini kuna alfaqru albatin, ule ufakiri wa ndani.
Wandani.
Huo ni ule ufakiri wa kiroho. Unaweza ukamkuta mtu amekula suti vizuri, Sheikh Mkalinga, au ana kanzu yake safi kabisa, lakini huyo ukienda kujadiliana na mambo shekhe, mtihani mtupu, akili moja hana.
Subhanallah. Subhanallah.
Uchache wa maarifa ni ufakiri wa ndani. Kwa hiyo unaweza ukamwona mtu fakiri kwa mazingira ya nje, kumbe kuna mafakiri wengi wanatembea na masuti na makanzu ya bei kali.
Subhanallah.
Sawa eh? Vyote viwili hivi tunavifuta kwa kumswalia sana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini pia kwa kufanya sana dhikri ya kumtaja Allah subhanahu wa subhanahu.
Sallallahu alayhi wasallam. Kama kuna mengi yamebaki, tuna dakika 3 ili tumalize kipindi chetu.
Sawa sawa. Kwa sababu kipindi chetu kina muda mchache na bado kuna mwendelezo wa vipindi, tutakuja kuyaeleza haya katika muda uliokuwa mkunjufu, lakini tubaki pale pale kuona tunayazungumza masiku bora, wanadamu wajiepushe sana na kuyafanya yale ambayo
Sawa sawa. Tumezungumza huku, umetukumbusha tufunge, umetukumbusha tusimame qiyamu laili.
sahihi. Tuseme ukweli, tutekeleze amana.
Sahihi kabisa, lakini ile siku yenyewe ya kuchinja, wala kwa uchache wako wanaosema tuchinje bata, kuku. Ni nini hasa kinachotakiwa kuchinjwa ile siku ya kuchinja yenyewe?
Hapana. Kinachotakiwa kuchinja, kwanza kuna wanyama maalumu, lakini pili wenye sifa maalumu
Wanyama maalum wenye sifa maalum.
na wenye sifa maalumu.
Tayib.
Taban, tunaotakiwa kuchinja sisi ni wale wanyama wenye miguu minne.
Naam.
Tunamaanisha ngamia,
Ng'ombe.
ng'ombe, mbuzi na kondoo.
Na kondoo. Naam.
Hawa ndio wanatakiwa kufanyaje hawa? Kuchinjwa.
Kuchinjwa. Naam.
Lakini pia wana sifa. Kondoo anatakiwa awe amefikisha miezi 6 na kuendelea.
Sawa sawa sawa.
Mbuzi awe amefikisha mwaka mmoja na kuendelea.
Mwaka mmoja na kuendelea. Sawa kabisa.
Tumefahamiana hapo?
Naam.
Ndio sifa zao hizo. Lakini pia wanatakiwa wasalimike, tutarudi hapo.
Na ng'ombe. Ah, okay, sawa.
Wanatakiwa wasalimike na zile dosari zenye kuonekanwa. Ni zipi? Maradhi ambayo yanaonekana kabisa yule mbuzi ana maradhi.
Iko dhoofu yule.
Lakini pia asiwe ni mwenye kukonda sana. Sawa eh? Tatu, asiwe ni kilema kiasi ambacho akitembea na kundi la wanyama wenzake wanamwacha nyuma. Lakini nne, hatakiwi kuwa ni ana macho yake yana makengeza tunasema.
Huyo kichinjwa hicho.
Iko kichinjwa chenyewe ndio sifa zake.
Makengeza utajuaje umekwenda pale kuangalia?
Wataalamu wa wanyama wanafahamu.
Na makengeza tena?
Wanafahamu. Kumbe je? Yaani kuwa na dosari katika macho ndio
Mwalimu, kipindi kimeisha.
Insha Allah.
Tuchinje ngamia, tuchinje ng'ombe, mbuzi, kondoo.
Tuchinje ngamia, tuchinje ng'ombe, tuchinje mbuzi pamoja na kondoo.
Na wasikiaga watu wasema kwamba kondoo na mbuzi unaweza kuchinja mwenyewe mtu mmoja.
Ndio.
Ng'ombe mnaungana Watu saba, mnachinja ng'ombe mmoja.
Watu saba. Na ngamia ni watu saba. Pamoja ilikuja riwaya kwa ngamia walishawahi kuchinja watu 10 na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakusema neno.
Akaipokea yeye.
Kwa kumalizia hii udhiya tunayoifanya kichinjwa hiki, tuigawe katika mafungu matatu.
Mafungu matatu. Nyama ile kishachinjwa.
Katika theluthi tatu wanasema. Theluthi moja tutaichukua sisi ambao ndio ahlu baiti, lakini theluthi nyingine tuitoe zawadi kwa wale marafiki zetu na ndugu zetu wa karibu, na theluthi nyingine tuwatazame wale wenye mahitajio.
Nikiamua kuchinja nikalamia na wanangu tu.
Sasa sisi tunachokihitaji na ndio mlango uliokuwa mzuri ni ile kuona Idi inafurahiwa na watu wote. Kuna watu wana haja na mahitaji.
Basi inshallah mtazamaji, ni Ustadhi Hassan Harub Harun Mtinda, naibu Imam Masjid Muttaqina Mbagala Sabasaba kwa Mpili, leo akitukumbusha kuyaona yaliyo bora ndani ya siku 10 za Dhulhijja. Tujitahidini haya ambayo tumeyazungumza yako machache, lakini pia tufuatilie pia kwenye vipindi vyetu vingine Ulimwengu wa Kiislamu, na wenyewe tunakumbushwa hayo hayo, na kipindi tangu mwanzo wa wiki hii tumeanza kwenda hewani na marudio yake yatakwenda mpaka baadaye mchana huu wa leo. Mimi ni Sam Kalinga, billahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.